Hii ni Simba TV, wasaa mzuri unaokuweka karibu na mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Karibu katika safari hii ya dakika chache iliyosheheni rangi nyekundu na nyeupe. Nia na mpango mkakati wa Simba Sports Club ni kuhakikisha mataji yote ya ndani yanakwenda unyamani. Ngao ya jamii tayari kabla ya kuanza kwa msimu, ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania nao pia tayari. Kilichosalia ni kombe la shirikisho la Azam Sports na ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Tayari tupo kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na huku kwenye ligi tumeshaanza kusikia baridi kileleni, na mdogo mdogo tunaokoteza alama kupitia viporo vyetu. Wakija kutahamaki, tunatangaza ubingwa kabla hata hatujacheza nao. Au kwani sie wenyewe tunasemaje? Zipo habari nyingi njema za kuendelea kuzijadili, lakini moja ya habari hizo ni kutoka kwa mzee wa kukera. Achana na muonekano wake mpya wa nywele na ndevu, achana na mgoli wake wa maajabu. Hapa tunajadili ile staili ya ushangiliaji mbele ya Stephen Sey. Kwani alifikiria nini? Alidhamiria kumkera? Walizungumza kabla? Je, ni marafiki hawa?
Stephen Sey is my brother, and like most of the time, whenever the league is on break, we spend our time together. And actually, it's not only Tanzania that we've been together, because I started my professional career with him in the same football club back in Ghana. We played together for, I think, a year or two before I left. So I've known him all this time. So he's not my friend, he's my brother. Not because we are all from Ghana. He's my brother. As I said, we spent a lot of time together from back in the days when we used to play together. So he's not somebody that I got to know only here in Tanzania. Playing against him and Steven Dua was like having fun together. And he promised me that he was going to score against Simba back in Zanzibar, which is the Mapinduzi Cup, and he scored. And he came to my place full of disturbances that I told you that I'm going to score, and now I've scored. So this game was like a revenge. I had to do as much as I can to score so that I equalize that goal he scored in Zanzibar. So scoring against him and in this spectacular form, I had to celebrate like him because I wanted to annoy him. I just wanted to make him angry because he deserved it. He deserved to be annoyed. I told him that we're going to beat him, and I'll try my best to score. And when I score, it's going to be a surprise. But he didn't know that I was going to celebrate like him. I wanted to celebrate on the other half, but Erasto, Adel, Kagere, they didn't allow me. They were just beating me up. Imagine, these guys, you score a goal and they, instead of celebrating with you, they beat you. So after I did whatever needs to be done at the other side, I met him on the center circle and I said, okay.
Jafar Mohamed, Lucas Kikoti anapoteza umiliki wa mpira. Luis Jose Miquissone kwa Chris Mugalu, inampalia pasi ile. Kikoti anapoteza kwa Hassan Dilunga. Bernard Morrison! Hey! Yelewi! Super Bernard! Super Bernard! Na bao la aina yake kwa Simba Sports Club. Huyu ni super and special Bernard Morrison. Alipoteza umiliki wa mpira Lucas Kikoti, akauchukua akamkadiria mlinda mlango Jonathan Nahimana. Mara ya mwisho kulishuhudia hili, mara ya mwisho kulishuhudia hili kwa macho yangu, lilifungwa na mshambuliaji wa Manchester United Edinson Cavani. Linashuhudiwa tena katika uwanja wa Majaliwa akifunga Super Bernard Morrison.
Wanasema shughuli imekwisha Majaliwa. Super Bernard Morrison, makadirio ya kiwango cha juu mno, bao la ufundi, bao la aina yake, akiteseka mno Jonathan Nahimana, wakiandika bao la tatu Simba. Anashangilia mithili ya Stephen Sey na anashangilia mbele yake. Wamekutana wazee wa kukera.
Nayo picha bora ya wiki inakwenda kwa bwana mdogo ambaye tabasamu lake uso wake baada ya Simba Sports Club kuifunga 3-1 Namungo vikageuka gumzo. Ni kutoka Ruangwa mkoani Lindi. Mara zote hutumika kama miongoni mwa watoto ambao huokota mipira uwanjani.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa Simba
Umeanza lini kuishabikia Simba?
wakati niko mtoto.
Wakati huko mtoto, ilianzaje ukawa shabiki wa Simba?
Kwa sababu ilikuwa naipenda, kwa sababu nilisikia leo wameshinda, kesho wameshinda.
Wakishinda mfululizo na wewe unazidi kuipenda.
Nazidi kuipenda.
Nitajua wachezaji wako ambao unawapenda sana ndani ya Simba.
Wako wanne: Miquissone, Chama, Bocco na MK14 Meddie Kagere.
Kwa nini hao?
Kwa sababu pale Miquissone akipata mpira anaweza kuwatafuta hao Bocco, Meddie Kagere na Miquissone na Chama.
Chama. Yupi ambaye unampenda zaidi?
Miquissone
Kwa nini Miquissone?
anangua kushoto na mimi napiga mguu wa kushoto.
Ukiwa shuleni unacheza mpira. Okay. Unajua kuyatamka majina ya Miquissone?
Ndiyo.
Yatamke majina yake.
Luis Jose Miquissone.
Jina lake la utani
Ni Konde Boy.
ni Konde Boy. Sawa, niambie, wakati Simba inacheza na Namungo hapa, ulionekana ukishangilia goli. Mwenyewe ulijiona?
Ndiyo nilijiona.
Ulijiona kupitia nini?
Simu
Simu ya nani ilikuonyesha?
ya mama.
Alikwambia mwanangu, nimekuona unashangilia. Ilikuwaje mpaka ukasahau kwamba uko kwenye majukumu hapo ukaanza kushangilia magoli?
Kwa sababu mimi nikajikuta tu nashangilia.
Na unajishangilia magoli ya Simba tu. Goli gani ambalo ulipenda sana?
La Morrison.
Kwa nini la Morrison?
Kwa sababu alipiga mbali sana.
Wewe wakati umekaa kule uliona goli linaingia?
Niliona.
Na ukasema kabisa goli ile linaingia. Na ukafurahi.
Ndio.
Nikikwambia leo hii ukutane na mchezaji wa Simba, ni mchezaji gani wa Simba ungependa kukutana naye?
Miquissone.
Ni Miquissone tu. Na hutamani siku moja kwenda kumuona Miquissone akicheza tofauti na uwanja huu?
Nitafurahi.
Utafurahi kwenda kumuona anacheza uwanja gani?
Wa taifa.
Kwa hiyo unawaambia nini viongozi wa Simba?
Viongozi wa Simba mimi ninawashauri kwamba waendelee ni kumpenda Miquissone na naniliu asiondoke Chama.
Chama asiondoke.
Abaki pale pale.
Chama amepata msiba, umesikia?
Nasikia
Mkewe amefariki. Una lolote la kumwambia?
Chama pole sana.
Pole sana kwa ajili ya msiba.
Nataka nikuoneshe mimi kwamba ni shabiki wa Simba.
Nionyeshe wewe kweli shabiki wa Simba.
Kuna suruali ya Simba niliyoivaa hapa.
Suruali ya Simba ulioivaa kwa?
Ni hapa. Hii hapa.
Umeivaa suruali ya Simba nini? Umeitoa wapi hiyo suruali?
Nyumbani.
Nyumbani. Unatamani kupata jezi mpya kabisa ya Simba.
Simba nguvu moja, zizi Simba.
Amesogea vile vile pale David Horomi. Kona fupi ameshaanza Simba. Rali Louis Miquissone anaiweka ndani, nafasi kwa Bocco. John Raphael Bocco. Bocco, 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 Bocco huyo. Simba wanatangulia katika dimba la CCM Kirumba.
Sema ukamkuta John Raphael Bocco akamdanganya tu kidogo mlinda mlango Abdalla Rashid kambani. Bao la kwanza akitangulia Simba, miongoni mwa mabao ambayo yanazizima kwa kweli katika uwanja wa CCM Kirumba.
Maana halisi ya mshambuliaji John Raphael Bocco, bao lake la 12 msimu huu la VPL.
Abdurahman Musa Abdurahman bado umiliki mnao, mwamuzi anasema chezeni kabumbu. Zuberi Dabi anakataa. Jose Louis Miquissone katika uharaka wa hali ya juu sana kwa Bernard Morrison, pengine nafasi kwa Simba, anaweka nafasi tena Mugalu, Mugalu amefunga. Yes, Kopa Mshimba Mugalu, unapojitahidi unafanikiwa. Mani jitihada wajana kwa Chris Mutshimba Mugalu anakwenda kuandika bao la pili kwa Simba. Bernard Morrison katika kiwango bora, assist maridadi kwa Chris Kopa Mshimba, anamtesa tena mlinda mlango Abdallah Rashid. Mashabiki wa Simba katika shangwe na nderemo kwa kweli, Mugalu amefunga hiyo hapo.
Super kutoka kwa Bernard Morrison, jicho la kiufundi. Chris Mugalu anafunga bao lake la 8. Tazama nafasi ya dhahabu, walinzi hawakujipanga vizuri, lakini vile vile credit kwa namna ambavyo Bernard Morrison aliweza kuona upenyo ule na kupenyeza pasi ambayo inamfanya Chris Kope Mutshimba Mugalu kuandika bao lake la 9, bao la pili kwa Simba leo.
Miquissone kaiweka kwa Bernard Morrison. Morrison namna gani? Mwamuzi anasema kadi inakwenda kutoka, kadi inakwenda kutoka nyekundu kwa mlinda mlango Abdallah Rashid, na ni mkwaju penalty. Ehe. Abdallah Rashid anamfuata kiongozi wake, haelewi Charles Boniface Mkwasa Master, lakini ni kadi nyekundu. Charles Boniface haelewi. Tazama uliwekwa mpira wa juu kwa Bernard Morrison, alikwenda mlinda mlango Abdallah Rashid akaenda kucheza mwili wa Bernard Morrison. Hiyo ndio tafsiri ya kadi nyekundu.
Kabisa. Aliudaka mwili wa Bernard Morrison baada ya kuona mpira uko mbali na pale alipo. Oh, changamoto na bila shaka Bidii Hussein, mlinda mlango wa akiba, itabidi aingie. Kadi ya pili nyekundu kwa Ruvu Shooting. Sasa anabaki mtu 9, 8 ndani
Alianza kiongozi, anapokuwa kiongozi anakula umeme. Hii ni tafsiri kwa vijana ambao wanaoacha vitani wafuate nyayo zake. Abdallah Rashid amefuata nyayo za Juma Said Yoso, kula umeme. Kadi nyekundu mbili kwa mafande wa Ruvu, lakini pia ni mkwaju wa penalty kwa Simba. Hii inaweza ikawa nini? Tizama, anakwenda nje Abdallah Rashid, pengine hakutegemea kwa ule umeme ambao amepewa na mwamuzi Emmanuel Mwandemba kutoka Arusha, lakini sheria ndio ziko hivyo. Pole sana, maalesh maalesh ya Abdallah Rashid, pole sana Abdallah Rashid. Soka iko namna hiyo, na kadi za mwamuzi ziko mbili, kuna njano na nyekundu, akiwa anasindikizwa, picha ikiwa inamuonyesha mlinda mlango Abdallah Rashid akiwa tayari ameruhusu mabao mawili na mkwaju wa penalty pengine kwa Bidi Hussein, tusubiri tuone. Na mpira ambao anao sasa ni nahodha John Bocco ama John Raphael Bocco. Kinachosubiriwa hapa na mwamuzi Emmanuel Mwandembwa anayekuruhusu tu kuingia kwa Bidi Hussein. Sura yake inaonekana kama inakwenda kukabiliana na kitu kizito. Bidi Hussein.
Kabisa. Na miongoni mwa substitute ambazo walimu hawazifurahii kwenye, na anayetoka ni Fulzul Maganga.
Mabadiliko ambayo walimu hawayafurahii, kwanza ni mabadiliko ya mchezaji kuumia, kwa hivyo inamlazimu kubadili mipango. Pili ni pale ambapo kadi nyekundu inatoka, hasa kama hii ya goalkeeper, unalazimika kupunguza nguvu ya ndani na kumwingiza mlinda mlango. Kwa hiyo ni substitute ambaye Mkwasa imemuumiza kichwa mno.
Bocco atafunga bao la 13 kwake na bao la 63 kwa Simba. Ni jambo la kusubiri na kuona mkwaju wa penalty kwa Simba. Wekundu wa Msimbazi wakifunga mabao matatu, amini bao la tatu itakuwa ni sawasawa na kula ile biriani ya kuku. Walipotoka Ruangwa wamefunga mabao matatu na hapa wana mabao mawili mbele ya Ruvu Shooting, vijana wa Masau Bwire. Bidi Hussein tayari amekaa kukabiliana na kitu kizito. Ni ujasiri wake, labda pengine na uhodari wa kwenda kuiokoa Ruvu kutokubali mabao matatu. John Raphael Bocco! Bao la pili kwa John Raphael Bocco, lakini bao la tatu kwa Simba. Ruvu ameshika viuno. Edward Charles Manyama haelewi. Hiyo ndio foul alikwenda kuchezea Super Bernard Morrison, na mkwaju wa penalty ukaenda kuwekwa kambani na John Bocco.
Bao lake la 10 msimu huu kwenye VPL. Aliona upande ule ule aliopiga Bocco, lakini kasi ya mpira ilikuwa ni kubwa zaidi, na hiyo inampa faida John Raphael Bocco kuandika hiyo bao lake. Anaendelea kuongoza kwa mfano, mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango cha juu, mchezaji bora wa mwezi Mei wa Simba Sports Club.
Nyota wetu wa siku ya leo ni Ali Salim, golikipa chaguo la tatu ndani ya Simba Sports Club. Kijana wetu tegemeo ambaye anadhihirisha nguvu ya vijana kwenye mafanikio ya mfalme wa pori. Huyu ndiye ustadh wa kikosi, mara zote hupendelea kuvaa kibaraka share, hususan awapo safarini.
Kwenye imani yangu kuvaa kibarakashia pia ni moja ya vazi maalum. Kwa hiyo sio kwamba maisha tofauti na wengine au vipi, sababu mwenye imani kama hiyo siko peke yangu. Navaa nikiwa safarini kwanza pia kuficha nywele zangu. Alafu sababu yani tukiwa safarini mtu ndo anapata nafasi kubwa sana kuvaa kibarakashia, sababu ndo maana wengine wanavaa kepu, lakini mimi naona bora kuvaa kile kuliko kuvaa kepu. Kibarakashia changu mara ya mwisho kukivaa ilikuwa ni safari ya Shinyanga kwenye mechi na Mwadui. Kuna mshabiki mmoja alikiomba, nadhani ilikuwa siku ya Ramadhani ile, mwezi wa Ramadhani, aliniomba akaniambia naomba kibarakashia iwe kama kumbukumbu kwangu.
Uongozi wa Simba Sports Club unaungana na familia ya Clatous Chota Chama katika kipindi hiki kigumu cha msiba mzito wa kuondokewa na mkewe, mama wa watoto wake. Uongozi umeshiriki pamoja na wadau wengine wa soka kote Afrika kumfariji MVP wa VPL msimu 2019-20.
I want to appreciate the Simba management, the Simba football players for everything that they have done. Not forgetting the Simba fans for everything that they have done before and during this moment. Thank you for your support. Thank you for all your messages. I believe and trust there are those who are also praying for me and are still praying for me. Thank you so much. May you continue. I want to thank you for everything that Simba has helped me with during this moment. I remember before I left Tanzania, I talked to the CEO and quickly she responded. For that, I appreciate. And I would want to encourage the Simba management, the fans, and the players also to do the same, God forbid, but if it were to happen to any other player. I'm saying this because I've seen and experienced it. Without the help and the support that I got, This wasn't going to be so easy, so to say. It wasn't going to be as possible as it has been. I thank you also for the people who came out, for the people who were there throughout this moment, my family, my friends, my wife's friends, my wife's parents, who have been so good to me. Thank you so much. May my wife's soul rest in peace. Thank you.
Tugeukie kwa mabingwa wa nchi soka la wanawake Simba Queens. Msimu wa ligi kuu ya wanawake umemalizika, tathmini fupi na mipango ijayo hususan usajili ikoje?
Nashukuru Mungu kwa maana ligi imekwisha sasa, kwa maana ni mipango halisi jinsi ilivyo kwa kile ambacho kilichokuwa mbele yetu, lakini sio kwa sababu ya Champions League tu, lakini kujiandaa kwa ajili ya ligi inayokuja. Ligi ya msimu huu ilikuwa ni ngumu, yenye ushindani na nimeipenda sana kutokana na jinsi uhalisia timu zilivyokuwepo, ambayo timu ambayo ilitoka katika ushindani ni moja tu ambayo ni ya Unyanyembe, ambao waliweza kujitoa mapema katika ligi, lakini wote waliokuwepo wamepambana na kila mtu kapata kile kilichostahili kwake katika ligi iliyoisha. Tusingependa sana kuvunja timu kwa sababu ni timu ambayo tulikuwa nao. Hakuna mwalimu ambaye anapenda kila siku aanze upya, kwa maana wachezaji waliokuwepo Simba, wachezaji wote walikuwa ni wazuri, wale walipata nafasi ya kucheza wamecheza, na pia ambao hawajapata nafasi ya kucheza kutokana na ushindani uliokuwepo na timu, lakini sio kwamba ni wabovu au ni wabaya, hapana. Lengo la Simba ni kuweza kuona kwamba wanawake na ambao wapo katika Simba Queens, lakini pia ambao wamepita katika Simba Queens ni watakiwa kwenda kuendeleza katika vipaji vyao, lakini vile kupata vile ambavyo vinahitajika, kwa maana tunao wachezaji ambao tunaweza tukawapunguza au tunaweza tukawatoa, sio kuwaacha, kwa maana tunawapa fursa kwenda kupata timu nyingine, lakini vile vile kuweza kutumikia zile timu kwa kuonesha uwezo wao ambao kwa Simba imekuwa ni ngumu kupata nafasi, lakini sio kwa sababu hapati nafasi hawezi, hapana, wana uwezo, lakini ushindani umekuwa ni mkubwa kutokana na mahitaji ya timu. Kwa wale tutawaacha kwenda kwenye timu nyingine ili waweze kuonesha performance yao kama ilivyokuwa kwa wengine ambao washatangulia, na vile vile pia wanakuwa na uhuru pia kuweza kurudi tena katika timu ya Simba, kwa sababu sasa hivi si mabingwa, tunakwenda katika mashindano ya Champions League, kwa maana kwa upande wa wanawake ambayo yanaanza mwezi wa 7 tarehe 17 kama sikosei, lakini mwisho wa siku tunaangalia ile tija ya timu inahitaji kitu gani, lakini vile vile katika mpango wetu katika msimu huu tunaangalia uhitaji wa timu, lakini na mchezaji ambaye tunamhitaji kutoka nje ni mchezaji wa aina gani, kwa maana sasa wale ambao tulikuwa nao tutaangalia kuna wengine watabaki na kuna wengine tutawaacha waende, kwa sababu inakuwa sio vema katika hali katika timu, kwa maana utakuwa mchezaji kutoka nje ambaye analipiwa kila kitu na gharama nyingi, alafu uwezo wake ukawa ni mdogo, au ikawa kupata nafasi ya kucheza first 11 inakuwa ni ndogo, wakati wachezaji walikuwepo hapa ndani pia anaweza kupata nafasi. Kwa hiyo ambapo tumeangalia kwa safari hii, kwa maana usajili tunaenda nao kidogo kidogo, jinsi ya matakwa yalivyokuwepo, kwa maana ni kazi ya meneja na uongozi, kile ambacho nimekipropose katika ofisi kuweza kukisimamia na kuweza kufanikisha hayo ambayo tunahitaji katika msimu unaokuja, lakini katika hii iliyokuwa mbele yetu katika upande wa Champions League.
Asante kwa kuichagua Simba TV wiki hii. Kama kawaida, usikose kuungana nasi juma lijalo kwa haya na mengineyo. Simba ni next level.